Natamani kufanya hivyo, lakini nahisi kama nitamdhalilisha rafiki yako. Yaani kama nitaendelea kuzungumza, hasa kumzungumzia yeye tu na mzungumzia yeye tu, najisikia vibaya.
Hapana, haumdhalilishi, bali unasema ukweli. Alafu mimi ninajifunza kupitia wewe.
Vyema. Kama unajifunza kupitia mimi nashukuru sana, maanake wenye ufahamu mkubwa wanasema kujifunza kuna kama hatua tatu tofauti ama njia tatu. Yaani njia ya kuona, kushiriki ama kusikia. Hivyo wewe hapa kama kujifunza basi utakuwa unajifunza kupitia kusikia, maanake ndio nakwambia. Ila Skola, niwe radhi. Kwa sasa na ratiba fulani ya kwenda kuonana na binti mmoja anaitwa Neema. Ni mtu wa karibu wa rafiki yangu Barton, na ninaye kuonana naye. Nilijizubaisha muda wote kwa sababu yako tu, ili usije ukanifikiria vibaya, ndio maana umenikuta. Hivyo hawa watu, binti kama nitamuona kuna mambo nataka nimwagize. Mbona ananipigia hapa? Sorry. Hello? Salama, kwema?
Skola, nimekwambia tuachane na hayo mambo. Hatuwezi kuongea mambo mengine mpaka mapenzi tu. Ah.
Nei. Hivi kwa nini sisi wanawake sio wa kweli? Eh? Kwa hiyo mimi kutaka kujua ukweli ndio inakuwa shida, si ndio? Alafu kumbuka kabisa mimi ndio kiunganishi chako wewe na G.
Sasa wewe poteza muda wako mfuate G.
Aha, kwa hiyo kila kitu alichoniambia G ni cha kweli, si ndio?
Hebu achana na mimi kabisa.
Skola, yaani kabisa unanichukia mimi kwa sababu tu nataka kujua ukweli, eh?
Ah. Monta, nimeamua kuacha ukaribu na Skola. Maana Skola ni mbea kiroporopo, yani hawezi kukaa neno kooni.
Nei, Skola ni mbea au msema kweli? Maana sisi wanawake hatupendi kabisa kuambiwa ukweli. Ukiambiwa tu ukweli unakasirika na unakuja juu. Kwa sababu na mimi nikikwambia ukweli utanichukia kama ulivyomchukia Skola.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu wanawake wengi hatupendi kuambiwa ukweli kabisa. Na isitoshe, ukitaka kuwa rafiki mwema na mwanamke mwenzio, jifanye kama hujui. Mfichie maovu yake yote, atakupenda, atakujali. Ila ukifanya tofauti na hapo, mtakuwa maadui.
Kwa hiyo naye atakuja kuwa kama Skola?
Hapana, sina maana hiyo. Ila anamaanisha hivi, ukweli unamweka mtu huru. Mimi nimekwambia tu ukweli.
Okay, basi tuyaache hayo ya Skola asije akatuumiza sana kichwa. Tuendelee na mambo yetu.
Hello baby. Uko wapi? Ah, mimi nipo maeneo ya nyumbani. Nimekumisi. Sasa mbona hutaki kunitumia hiyo hela? Nitumie, ukinitumia mimi nitakuja. Eh, nitakuja. Yaani nimekumisi sana baby wangu kitibu. Poa, sasa hivi uko wapi?
Aha. Ongea na? Ha? Huyo kitimbu huyo, huyo kitimbu ni nani? Eh?
Bibi, nilikuwa naongea na bibi hapa.
Eh?
Nilikuwa naongea na bibi.
Unasemaje?
Nilikuwa naongea na bibi.
Kitimbu ni bibi? Kwa kitimbu ni bibi?
Ila huko.
Ah, unataka kabisa unajibebisha hapa nakusikia kabisa. Baby ni nini fanya nini? Nakusikia toka pale unajibebisha.
Bibi yangu.
Napoteza gharama zangu mpumbavu wewe. Yako alikutana wewe. Mimi napoteza gharama nyingi kwa sababu yako.
Jennifer, unajua wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Yaani katika wanawake ama vibinti binti vizuri katika mtaa huu, wewe nawe ni mzuri. Binti mrembo, una muonekano, binti mwenye stara. Watu wakikuona katika mtaa huu kila mtu anasema, "Je, ni yule anapita, mwanamke mzuri."
Ana nidhamu. Tunaposema uzuri tuzungumzie uzuri wa sura peke yake, uzuri wa tabia na matendo. Sio, umeelewa vizuri? Ila sasa kuna kitu hakiko sawa. Na nikaona nisipokuelekeza wewe basi hii itakuwa ni tatizo. Mimi nakwambia hata siku moja usisubutu kuwa karibu na Mary. Yaani asiwe rafiki yako kabisa. Ikiwezekana kama ni rafiki yako, vunjeni urafiki.
Frankie, kwa nini nisiwe karibu na Mary wakati Mary ni waridi?
Mary ni waridi? Nani kakwambia Mary ni waridi? Wewe mjinga nini? Jeni, sifa zote nilizokupa, busara zote nilizokuwa nazo, unasema kwamba Mary ni waridi kweli? Hivi unazijua sifa za uwaridi? Unajua sifa za uwaridi? Mtu akiambiwa kwamba yeye ni kama uwaridi, maana yake ana stara, ana busara, inawezekana ni muhimu katika jamii, yupo sehemu ya watu, watu wanamzunguka, anashirikiana nao vizuri. Sasa wewe Mary ni uwaridi gani yule? Eh? Mimi tu namtendea vitu ambavyo hata binadamu hafai kabisa kumtendea binadamu mwenzake, hasa alikuwa naye katika mahusiano, hasa ambaye mtu anajitoa na kumpenda. Yule mimi nilijitoa, nilimpenda, nilimthamini, lakini mwisho wa siku akanionyesha kama yeye ni mbogo.
Kwa nini unasema hayo yote Frankie?
Ukiwa karibu na Mary, ukiwa unatembea naye hivi, ni sawa sawa na umetembea na gari la taka. Muda wote utakuwa unanuka tu. Mary ana urafiki mzuri, sio unaelewa vizuri? Utakuja kuitwa muhuni bure wakati wewe ni mwanamke mwenye stara zako. Umenielewa? Haya, nenda. Simama nini?
Sio kwamba napenda umbea, bali napenda ukweli. Na vile vile najifunza kupitia watu na watu wenyewe ndio kama nyinyi.
Jana kanikuta naongea na simu na bwana mwingine. Nimepigwa. Unajua nimepigwa? Nimepigwa shoga yangu mpaka nimekimbia.
Ikawaje?
Si nimekimbia na sijamtafuta mpaka nitafute yeye.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa unaongea na bwanako mwingine, si ndio?
Kwani kuna mwanamke mwenye bwana mmoja hapa duniani?
Ndio maana nakupenda rafiki yangu kwa sababu wewe ni msema kweli.
Shoga yangu lazima niongee kweli katika dunia hii. Kuongea ukweli hapa nitaenda kumwambia nani ukweli?
Hapo sasa. Yaani nashukuru sana kuongea na wewe kwa sababu wewe rafiki yangu ni mkweli. Hapa angekuwa wanawake wengine wangenificha ficha, wangenificha ficha na wangeniambia uongo kabisa. Yaani wewe rafiki yangu ni mkweli sana. Yaani mimi nikiwa na jambo langu alafu nikikuuliza, sipendi kabisa mtu anifiche.
Shoga yangu kwenye dunia hii hamna kufichana, hamna siri. Linapokwama unalitoa, si ndio?
Basi sawa.
Poa, uko naelekea wapi?
Nenda zangu hivi.
Naenda kudanganya.
Frankie, nimekutana na mpenzi wako Mary na ameniambia kila kitu kuhusu mahusiano yenu.
Kwa hiyo nakwambia kama nimempiga, sio?
Ndiyo. Tena ameniambia umempiga sana mpaka akachoropoka.
Vizuri kama nimekwambia. Na amekupa sababu ya mimi kumpiga?
Kwa sababu alikuwa anaongea na simu na mwanaume mwingine.
Sawa. Mimi nikwambia rafiki yako sio mwaminifu kabisa. Sio mwanamke mwenye upendo wa dhati, sio mwanamke mwenye upendo wa kweli. Rafiki yako mimi nimemfanyia kila kitu. Nampa anachokitaka. Najitahidi mimi kujibana katika matumizi yangu ili yeye tu awe anaridhika katika baadhi ya vitu. Lakini cha ajabu, nimekuja kumfumania anaongea na simu na mwanaume. Namuuliza anaongea na nani, ananiambia eti naongea na bibi yangu. Wakati nimsikia kabisa anamtaja mwanaume jina Kitimbu. Kitimbu ni jina la kiume, sio jina la kike. Maana vizuri. Lakini namuuliza anasema, "Oh, Kitimbu ni bibi yangu." Nimempiga ili mradi tu akili kosa yake, ameshindwa kikili. Bado anang'ang'ania tu Kitimbu Kitimbu. Na kuhakikishia kama angeendelea kubaki pale, mimi ningemkata miguu yule.
Hata kama Frankie, lakini nikwambie tu ukweli, Mary anakupenda sana.
Wewe usimtetee rafiki yako kusema kwamba ananipenda. Mary anipendi mimi. Laiti kama angekuwa ananipenda singekuwa nafanya ujinga kama ule. Mimi yule mwanamke namhudumia kwa kila kitu. Nafanya kila kitu. Kilichotakiwa wewe ni kuwa sehemu yangu mimi, sio kwa upande wa rafiki yako. Rafiki yako ana mapenzi ya kweli.
Samee, sameaneni.
Nimekwambia katika swala la mahusiano sitaki kushauriwa.
Mimi msema kweli na napenda vitu viende.
Kasemee kweli kuondoka. Ondoka.
Ndio, lakini nimeshakwambia ukweli.
Ondoka. Shemeji. Mimi sasa hivi hapa sitaki tuzungumzie kabisa habari za mdogo wako Mary. Unachotakiwa kujua kuwa mdogo wako Mary ni muhuni kweli kweli. Mary muhuni bwana. Mary muhuni bwana. Katika wauni katika taifa hili la Tanzania, mdogo wako anapeperusha bendera.
Da. Unajua shemeji, yaani mimi hajaniambia chochote kabisa.
Yaani zaidi ya kuniambia tu shemeji yako Frank amenipiga. Basi na mimi nikaona ngoja niende kwa shemu nikamuulize kwa nini kampiga, kuna tatizo gani? Nikaona nije nikuulize wewe kwa sababu kila nikimuuliza naona aongei. Anaishia tu kuniambia shemeji yako kanipiga. Nikaona nije kuulize wewe shemu, labda utaweza ukaniambia. Sasa mnanichanganya kwa sababu wewe usemi yeye asemi.
Ah. Kwa hiyo umesema mimi nimempiga nimemuonea, si ndio?
Hapana. Yeye kaniambia tu umempiga.
Sikiliza nikwambie shemeji. Mimi kumpiga yeye ni haki yangu. Kumpiga Mary mimi ni haki yangu. Na tena wewe tu kaja pale yeye yuko mzima. Mimi nataka uje mkate mguu kabisa. Ili aone kwamba jinsi gani naumia mimi. Au ningemsababishia kibogoyo, ningempiga ngumi ya meno bu, angetoka mapengo haya ya mbele. Afu ungeona balaa lake. Angependwa na nani? Sababu mwanamume ampendi mwanamke mwenye matatizo matatizo, hususan mwenye mapengo. Akicheka kidogo tu ana mapengo. Eh? Wewe unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda yule mwanamke? Mimi najinyima kula mwanamke ili yeye ale. Mimi kuna muda nadanganya kazini, nimefiwa na babu yangu na bibi yangu, nishamuua mimi mpaka baba yangu mimi mzazi. Kwa sababu yule mwanamke tu nitulie naye nyumbani, nimpetipeti, nimuoneshe mahaba, lakini yote ajali. Anaona mimi fala. Lakini akiwa tu ananidanganya, jamani ananidanganya mimi. Ah, mimi fala jamani, mimi fala jamani. Kwenye mapenzi mimi fala jamani mimi. Ah, ndugu wako kiboko. Yaani nikwambie tu, kama unataka uhakika, sawa sawa, toka hapa nenda kamuulize mdogo wako nimempigia nini? Na ukifika swali la kwanza kumuuliza, wewe muulize tu, Kitimbu ni nani? Je, Kitimbu ni mwanamke au mwanaume? Na kama ni mwanamke, je, Kitimbu ni mama au Kitimbu ni bibi? Akikwambia Kitimbu ni bibi, basi sawa, inshallah. Mimi nasema inshallah.
Sawa shem, mimi nitaenda kuongea naye. Lakini imenisikitisha sana kwa sababu mimi najua huwezi kumuonea hata siku moja. Na kwa jinsi unavyompenda najua huwezi kumuonea. Ila mimi nikienda nitaongea naye, lakini mimi nachoomba yaishe tu, msije mkafika mbali shemu.
Ah. Yaani mimi nirudie Mary? Ah, we, subutu.
Jenny, bila shaka bi mkubwa anaendelea vizuri home.
Ndio, iko poa.
Nafurahi kusikia hivyo. Ila kubwa zaidi nisikupoteze muda hapa ni kwamba nakupa maagizo na angalizo kwamba nimesikia kwamba nao upo karibu sana na Mary. Mary binti ambaye namfahamu vizuri sana mimi. Na kwa haraka haraka tu niseme yule ni miongoni mwa mabinti wenye tabia za ajabu sana, hasa area hizi, maeneo haya. Moja ya tabia alizonazo, ukisikia umalaya, yeye ni sehemu ya watu hao. Ukisikia kukesha club kwenye vigodoro, miziki isiyokuwa na sababu, hata kama hajaalikwa, yeye yumo. Kama haitoshi, ana vitu vingi vingi sana, yaani vingi sana. Na sisemi hivi eti kwa sababu mimi nakukataza wewe. Na yasema haya ili mradi ufahamu yule mtu ambaye umeanzisha naye mahusiano ya ukaribu, yani wa kirafiki, ujue kwamba tabia zake ni za aina gani. Sasa kama inatokea kwamba wewe upo naye hivyo, ni rafiki yako mkubwa na yeye anasadikika kuwa na tabia za ajabu, nina imani kwenye tabia mbaya wewe unahusika kwa 60%, hata kama ushiriki tabia zake, ila kwa hilo lazima uwepo, kwa sababu wewe ni kati ya yeye, si unanielewa vizuri?
Nakuelewa kaka.
Kwa hiyo nikuombe tu mdogo wangu kwamba kuwa mbali naye, hata kama sijui mmepanga nini kwenye urafiki wenu, ila kuwa mbali naye kwa sababu ya kujilinda wewe mwenyewe. Anza kuweka gepo, usitumie nguvu sana. Akikwambia nakuomba Jeni twende sehemu fulani, fikiria hiyo sehemu ina umuhimu kwako, si birthday, si nini, si nini, hivyo vitu vikatae. Lakini kama kuna uwezekano kwa 60% wewe nataka uwe ndege msese kwake, kwa maana wewe unapohitaji kitu kutoka kwake kifanyike, yeye anapohitaji kitu kutoka kwako kisifanyike, maana kisitelekezeke. Si unanielewa? Wewe akikuita uende, usiende. Yeye akikuita, wewe ukimuita aje, yani aje. Japo naamini katika urafiki wa watoto wa kike, ili urafiki udumu, ni lazima kati ya wawili hawa mmoja wapo awe mtumwa. Hivyo ni kugeuze wewe kuwa mwenyewe, yeye awe mtumwa. Na urafiki wa wanawake unashikiliwa.